Mtazamaji wa TV, hawa walioko mbele yako ni wasanii, yuko Joh Makini, lakini pia Mwana FA. Kama utakumbuka, Mwana FA alikuwa ni miongoni wa watu ambao kwa kwenye hii kamati ambayo ilikuwa inapambania wasanii kupata haki zao, hizi hatimiliki, mambo ya mirabaha na vitu vingine vingi. Kaka, kwanza hongereni, hatimaye lile jambo ambalo mmelipigania kwa muda mrefu leo limefanikiwa.
Nashukuru, nashukuru.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa upokee tuzo ambao ameshinda P-Funk Majani, ulikuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwanza kufanikisha hili unawaambia nini Watanzania na wasanii kiujumla?
Hili ni la muhimu. Mimi niwepo nisiwepo, niwe nafanya mziki ama la. Lakini tuzo, wasanii hawafanyi mziki kwa sababu ya kupata tuzo, lakini tuzo inaonyesha kwamba kazi wanayoifanya inathaminiwa na wadau wote, viongozi na watu wanaoongoza, viongozi wa serikali, lakini pia watu wanaoiongoza tasnia nzima. Kwa hivyo sisi tumelipigania kwa sababu tunataka kipimo, tunataka kuwajengea wasanii wetu CV zao kwamba nina tunzo ngapi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo baada ya mapambano marefu na hili kufanikiwa leo, roho yangu nyeupe kabisa kusema kweli. Tulikwama, unajua tuzo kwetu zilikuwepo na zikakwama mahali kwa miaka kadhaa tumekuwa tunanungunika. Kwa hiyo zinaporudi hata manunguniko yanakuisha. Sasa kazi kubwa iliyoko ni kuhakikisha zinakuwa tunzo kweli na sio yale yaliyofanya zikakwama huko nyuma.
Sawa, kusaidia tu kwenye kunyoosha isende kaleta malalamiko kwamba Alikiba anazidiwaje fedha na kwaya ama fulani anazidiwaje fedha na fulani na inakuwaje ni fedha hizi? Kwa nini Alikiba, yani kwa muziki wa Alikiba kwa nini singechukua zaidi ya hizo? Kwenye huo mtiririko unawasaidiaje? Ni kwamba yani swali langu ni kwamba mtu asije kaona kama kulikuwa kuna upendeleo kwenye hili, kwenye ukusanyaji wa hii mirabaha ambayo wamepewa leo wasanii.
Sijaelewa tena unasema? Kwa sasa kwenye mirabaha kweli tulikuwa tunatakiwa kuzungumza vitu viwili na nikazungumza kimoja. Kwenye mirabaha kuna maongezi mengi nyuma ya pazia. Kuna michakato mingi inafanyika na COSOTA wanaweza kuyatolea ufafanuzi haya zaidi. Lakini tulichokuwa tunataka ni mirabaha itokee. Kama unajua sheria ni ya mwaka 1999. Sheria ya hati miliki ni ya mwaka 1999 na ina miaka mingapi sasa hivi? Huu unakwenda wa 23 na mirabaha ilikuwa hailipwi. Kwa hiyo tunachotaka kwanza mirabaha ianze kulipwa. Haya manunguniko ya kwamba fulani amelipwa nini na nini tutarekebisha huku huku wakati tunaendelea. Naamini haki itatendeka na COSOTA ina watu weledi sana. Nina imani wamekaa wamepiga hesabu zao, na kama kuna marekebisho yatatakiwa kufanyika hapo mbele ya safari yatafanyika. Ndio tunapoanza hapa, na lazima kasoro zitakuwepo, tutaziongea, tutaona namna ambavyo zinaweza kurekebishika, lakini wasanii lazima wapate hela zao.
Mzee wa Komesho kachukua chake, unamwambia nini?
Ganji kuona hapa hayupo, ameniambia bala nichukulie mpunga wangu. Kwa hiyo unakuwa jiwe, mimi kama mchukuaji nitachukua asilimia 20 yake, atakutana na milioni 4 yake pale. Natania, lakini nimefurahi kwamba na yeye ameweza kuwa na numbers kubwa. Inanipa matumaini, inanipa furaha moyoni mwangu kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini pia inaonyesha kwamba yeye sio hawa wasanii wa sasa hivi wanaolia sana. Kwa hiyo ukifika mahali mtu kama AY anapata hela hizo, inaonyesha kwamba kuna hope kwa wasanii wote ambao walifanya mziki muda mrefu, walifanya mziki zamani, kwamba kuna hela zao mahali zilikuwa zimenasa.
Shukuru sana mheshimiwa.
Asante.